Tunatakiwa kuwa waangalifu katika yale ambayo tunayoyatamani na mioyo yetu. Lazima yawe yamebeba msingi wa hoja nzito na yenye nguvu ndani yake. Ndipo pale tunapoweza kufikiriwa na kupewa, kwa sababu Mungu huwa anaangalia. Tumemwona Hana na tumemwona mwana mpotevu. Mwana mpotevu yeye alitamani kwa tamaa zake, akasema mimi nimeshakuwa. Babake anajaribu, mimi nishakuwa bwana, naomba nipe urithi wangu, naweza kujisimamia. Kumbe hana kitu hata kimoja anachoweza. Tamaa zake ndio zilizomuingiza mahali pabaya. Kile kile alichochukua kikageuka kuwa ndio kikampeleka chini kabisa. Na ndio maana unakuta wakati mwingine unaomba kitu fulani alafu unashangaa kile kitu kinageuka kuwa kibaya. Wewe msichana, wewe mvulana, unaye mume wako na unaye mke wako, wewe msichana ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Unafika mahali unaona kwamba Mungu anachelewa. Kwa sababu wakati mwingine vijana leo wametengeneza mazingira ya kwamba ikifika miaka 20 kama sijaolewa basi nishakuwa mzee. Nani aliwaambia kwamba ukifika miaka 20 hujaolewa umeshakuwa mzee? Hiyo ni akili yako katika tamaa yako, lakini sivyo ilivyo kwa Mungu. Na kwa sababu sivyo ilivyo kwa Mungu, wapaswa wewe kutembea katika mapenzi yake Mungu. Katika mapenzi yake Mungu ni yapi? Kweli mwambie Mungu kwamba naomba unipe mume kwa sababu nina uhitaji huu, anisaidie katika hili, labda ninashindwa kuyabeba maisha yangu peke yangu, nina udhaifu huu na huu. Kwa hiyo Bwana, yule mume ambaye uliyemweka kwa ajili yangu, naomba ukamsogeze karibu, maana yupo. Sasa usiende kuingia kwenye maombi eti unajifanya unapeleka hoja yako nzito kwake wakati ushamuona mvulana, ama unapeleka hoja yake nzito wakati ushamuona msichana. Kwa hiyo ukienda pale unaenda ukisema kwamba yule James Bwana, naomba ukaguse moyo wake, anione, anioe. Sasa ndo mambo gani haya? Kwa hiyo hayo ni ya wewe mwenyewe unayalazimisha. Hayo ni ya kwako, hayajabeba hoja nzito. Ndio yale yule mtoto ambaye ni mwana mpotevu, ambaye huyo mtoto amepewa, alienda kudai kwa sababu ndani yake kulikuwa tayari kuna tamaa. Tayari alishatengeneza tamaa ndani yake, alishatengeneza mazingira ya jinsi gani anakwenda kutumia zile pesa. Lakini ndio maana akadai kwa force wakati ambao ulikuwa sio. Na wewe unapoenda kudai kwa namna hiyo, kwa sababu umemwona James kwamba ni mzuri, kijana huyu mzuri bwana, amekuja kanisani kwetu, lazima nioe mimi. Na ndio unaanza kufanya fujo ukiona anaongea na mabinti wengine. Kijana wa watu hana story na wewe, wala hajakuona. Maana yeye akili yake anatafuta maisha yake kwanza afike wakati fulani, atengeneze hiki na hiki ndio aweze kuoa. Wewe umeenda kuingia kwenye maombi yale wanaofanyaga siku hizi ya kulazimisha. Bwana Yesu, naomba asilale. Akilala anikumbuke mimi tu. Naomba uchukue jina langu, weka kwenye kibao cha moyo wake. Asile, mkoseshe amani kwa ajili yangu, mkoseshe amani. Maombi gani hayo? Huo ndio tunaoita sasa uchawi. Kwa sababu unalazimisha yule mwanamume aweze kukuona. Haya. Umedai sana, umedai sana na kufunga umefunga, Mungu akasema chukua. Ndio maana mpotevu alivyoomba sana kwa baba yake akasema okay, usije ukaja ukaniua ili upate urithi. Kwa sababu tunaona watoto siku hizi wengine wanaua wazazi wao ili wapate urithi. Sababu mzee kwanza kashazeeka. Anang'ang'ania hizo mali za nini? Si ndio vijana tunajua namna ya kutumia. Tummalizeni. Anammaliza ili wapate uhuru wa zile pesa. Na unakuta wanapofanya vile, ile hela yote wanashindwa namna ya kuitumia. Kwa sababu nini? Walikuwa hawajaandaliwa, haijafika wakati wao wa kurithi ile mali. Kwa hiyo wanaingia kwenye matumizi ambayo ni mabaya. Kwa hiyo wanashangaa hela ambayo baba ali struggle kuitunza kwa muda wa miaka mingi kwa ajili yao inaharibika. Na wewe unaomba hivyo, unalazimisha. Mungu amekuwekea wakwako mzuri, mwenye pesa nzuri, mwenye adabu, mwenye atakaye kupenda, atakaye kutunza. Lakini kwa sababu ulitembea katika tamaa za mwili, ukaona James ndo anafaa. James ndo anafaa. Sasa Mungu anajaribu kukuzuia kwamba jamani, nina wako nimekuwekea, subiri hii miaka 3 nitamleta. Yamkini labda yuko masomoni. Baada ya miaka 3 Mungu ndo anapanga amrudishe. Wewe umekazana na James, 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 James. Sasa inafika mahali kule mbinguni Mungu anafanya masikio hivyo, anasema ui, mpelekeni huyo James. We malaika mnaenda kwa James, mpeni, mpeni, kelele zake zimezidi, mpe. Haya, malaika anaenda anatuma, anaenda kwa James. Si ulisema asilale asile? James anaanza kukuwaza wewe. James anaanza kukufikiria wewe. Si ulisema kila akikaa wewe ukae moyoni mwake, anakuwa hataki kufanya, hawezi, kila wewe ni wewe tu. Matokeo yake anakuja na kutongoza. Haya, pale unafurahi.
Unafurahi kwamba Mungu amejibu maombi yako, lakini hujui ndani ya maombi yale ulikuwa ukiomba yalikuwa yamebeba nini. Sio kila maombi utakao kuweza kuyapeleka Mungu akakupa kwamba ikawa ndio haki yako. Wakati mwingine unapewa lakini sio haki yako, kwa sababu ulisumbua sana. Tunamkumbuka Balaamu pia hivyo hivyo. Alipokwenda kutaka kuwalaani taifa la Israeli, alipohongwa na Balaki, Mungu alimuonya. Akamwambia, we usiende kulaani hawa, mimi nimewabariki. Alivyorudi akamwambia mimi siwezi, akamwambia Balaki siwezi kufanya hivyo. Balaki akatuma tena wajumbe akasema, kamwambieni nimeongeza donge limekuwa nono, aende tu akanifanyia hiyo kazi. Kweli mimi najua kwamba wale taifa wamebarikiwa, ndio maana mimi namtaka yeye Balaki kama nabii, maana akisema neno lake linatimia. Na yeye kwa sababu anamtumikia Mungu, akisema basi wale watalaaniwa. Balaki akaja akaletewa, akaambiwa, bwana we kuna hiki na hiki na hiki na hiki, unasemaje sasa? Nenda kawalaani. Balaki akatafakari, akasema ngoja nimrudie Mungu, ngoja nikaseme na Mungu. Anarudi tena kwenye mambo, ushakatazwa wewe, warudi tena kwa Mungu. Mungu sasa unisikie si unisikie tu katika hili. Anamrudia Mungu, Mungu akamwambia haya, nenda. Kwa sababu gani? Alishakataa, alishamkataza, lakini yeye akalazimisha, akamwambia nenda. Sasa ile nenda haikuwa na maana kwamba Mungu amemridhia. Alimwambia nenda, lakini utasema kile nitakachokuambia. Lakini alipofika njiani, Mungu akaleta malaika na akatuma malaika, nenda kamzuia asiende. No, kasimama na upanga katikati. Balaamu hakuona, punda ndio ameona. Ile hali ikawa imemfanya Balaamu anaanza kugombana na punda. Ujinga mwingine ambaye aliokuwa nao, hakushangaa kwa nini punda anasema. Punda tena anazungumza, wanaanza kujibishana na punda. Punda anamwambia, jamani, mimi nimefanya kazi yako siku zote, mbona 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 sasa unanichapa hivi? Eh? Mungu akafungua macho ya Balaamu, akamwona yule malaika amesimama na upanga tayari kumkata na kumzuia. Maana ni kama vile Mungu anamwambia, wewe mimi nimekukataza usikii, nitakukata. Hey, Balaamu ndo akasema akaacha. Sasa kuna wakati mwingine unaruhusiwa nenda. Balaamu aliruhusiwa nenda. Na tunaona wakati mwingine hasira ya Mungu inawaka juu yako. Sasa tunamwona tena huyu mtoto alipewa, lakini hasira ya baba yake ilibaki ndani ya moyo wake, akampa kwa hasira akaenda. Na sasa wewe unayelazimisha vitu Mungu akakupa, ndio inageuka kuwa fimbo ya kukutandika wewe. Inageuka kile kile ulichoomba kinageuka kuwa rungu la kukupiga, kama mwandishi alivyosema hapa. Kwa nini? Utaingia kwenye hiyo ndoa. Wiki ya kwanza una furaha, mwanamume niliyemtaka ndio amenioa, mwanamume niliyemtaka ndio amenioa. Wiki ya pili, baada ya mwezi wa pili, ndoa inaanza kugeuka. Furaha haipo bali ni uchungu. Kwa nini? Kwa sababu huyo hakuwa mali ya kwako na wewe hukuwa mali yake. Kwa maana hiyo sasa shetani, kwa sababu ulilazimisha, uliufungua mlango, shetani ndio huyo sasa amekuja, anaanza, mmemleta aje akafanye biashara zake kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo anapokuja pale anaanza kuwatengenezea mazingira mabaya ya ugomvi. Mume sasa anaanza kuanza, anasema, mimi nilikuwa nimefunga macho ndivyo muoe msichana, mbona mimi sasa simuelewi? Mbona tabia zake sizielewi? Mbona hivi na hivi na hivi? Na ndio washaingia kwenye kitanzi. Kwa nini? Wewe ndio ulimlazimisha. Ulipoenda kuomba maombi ya kulazimisha kwamba asile, asinywe, asilale, akuwaze wewe tu na akuoe, ulilazimisha uolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine vitu vingine tunafanya tukitaka tupate matokeo ya mwilini mazuri, lakini pamoja na kwamba tunayapata matokeo ya mwilini mazuri, ila yanakuja kuwa mabaya baadaye, mwisho wake unakuwa mbaya. Kwa hiyo unakuta ndoa ile kila siku kesi zinaanza kwenda kwa mchungaji. Mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, huyo naye mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa kesi ndio tunasumbua wachungaji, tunasumbua watumishi wa Mungu kwa sababu ya hoja ambazo hazina msingi mbele za Mungu. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, hakikisha unapeleka hoja ambayo imebeba msingi ndani yake, kwa sababu Hana tumemuona alipeleka hoja ambayo imebeba msingi ndani yake, na Mungu alimpa mtoto. Na alipompa mtoto, wakati ulipowadia kama alivyoahidi, alitimiza. Wewe uliyekuwa unasema anioe, akinioa Mungu nitakutumikia, akinioa nitafanya hivi na hivi, akasema nenda kwa wewe. Akisha kuoa tu na kanisani uendi tena. Lakini kumbuka uliweka nadhiri. Umeona? Mimi ninaye kijana pia hivyo hivyo huko nyuma, ni miaka kama 10 imepita. Hivyo hivyo ni mtumishi wa Mungu mzuri. Namwambia wewe umeitwa utumike. Wewe asema mama, mimi niache nioe kwanza. Nioe kwanza. Kwani alipooa alitumika tena? Alienda kutafuta kazi ya Sitaitaja, lakini alienda kutafuta kazi ya aina fulani hivi kwenda kuifanya. Sababu zikaanza tena. Unajua sasa mke wangu amejifungua, familia ndio imeanza, hela inabidi nende nikatafute hela. Unajua, yani mpaka ameishia mitaani sababu ya kutokupeleka hoja yenye nguvu. Maneno nayo yatamka yanakwenda kuwa kinyume. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 16 anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Naeleza habari ya yule mwana mpotevu. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akaingia kwenye kazi, akalisha kwenye kazi ya nguruwe. Akawa anatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa ukiangalia huyu, hoja yake ya kuomba urithi, alianza kuingiwa na tamaa za uzinzi, akaanza kujihusisha na wanawake. Demand ya wanawake ikawa ni kubwa, na yeye akawa hana uwezo, na wale wanawake wakawa wanachukua advantage, wanachukua nafasi ya kwamba huyu ni mtoto wa tajiri, kwa hiyo chochote ninachotaka nitapewa. Kwa hiyo katika ile sehemu ambayo Bwana ilikuwa inawaangukia wao, labda kila mwezi baba yao alikuwa anawapa, ama kila wiki, ama kila siku, ama kila mwaka, mimi sijui, lakini natoa mfano, akawa anapewa. Sasa ikawa ina matumizi sasa yamekuwa ni makubwa, kwa sababu matumizi yaliokuwa yanatakiwa kutumika na zile fedha alizokuwa anapewa ilikuwa ni kwa ajili yake. Sasa yeye ameshaanza kuingia kwa wanawake, huyu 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 anataka, huyu anataka, huyu anataka. Kwa hiyo hela anayopewa haitoshi, ndio akaona wacha nirudi kwa baba yangu, nataka mimi urithi wangu, ili aende akaenjoy vizuri na akathibitisha kwamba ana hela pale kwa wingi. Huo ni mfano nimetoa mimi kwamba wakati mwingine unakuta ni vitu kama hivyo, kwamba tamaa ya mwili imeingia ndani yake. Kwa hiyo matumizi yakawa ni mabaya yalitokana na tamaa. Kijana huyu alifanya kosa la kwanza, yaani makosa ambayo aliyafanya kijana huyu, alidai urithi wake kwa wakati usio sahihi. Hilo ndo kosa la kwanza, wakati ulikuwa sio sahihi, kwa sababu alikuwa bado yuko chini ya himaya ya baba yake. Kosa la kwanza likamuingiza kwenye kosa la pili. Alifuja mali aliyopewa kwa starehe na uasherati. Unapolazimisha kitu kwa wakati usio wake, utajikwaa kwa hilo na utaingia kwenye uhitaji. Kwa hiyo kosa la kwanza likazaa kosa la pili, kwamba kosa la pili ni lile ambalo lilimfanya yeye kufuja ile mali na kuingia kwenye uhitaji. Kwa hiyo likamuingiza kwenye uhitaji. Kudai urithi kwa wakati usio sahihi ukamuingiza kwenye uhitaji. Kosa la pili lilimuingiza kwenye kosa la tatu la kuwa mhitaji. Unapoingia kwenye uhitaji, shetani huitumia hiyo nafasi kukuingiza kwenye ufalme wake bila wewe kujua, na kukuonea na kutumikisha apendavyo. Ukitumia udhaifu huo, akitumia udhaifu huo ulionao kwa wakati huo, ataitumia hiyo nafasi kukushibisha kwa matakataka yake. Utalazimishwa kushika uchafu. Mfano, chakula cha nguruwe ambacho ni mafundisho ya kipepo. Atakuingizia mawazo machafu na kukupatia ushauri mbovu kutoka kwa marafiki wabaya wanaotumika kama wakala kwenye ufalme wa adui. Haya yote yatakapokuwa yameujaza moyo wako, ndio nawe pia utakuwa unayatumia kwa kuwalisha watu wengine ambao nao wamepoteza mwelekeo wa maisha yao. Kama wewe, wamepoteza mwelekeo wa maisha yao kama wewe. Na sasa wao nao ni wahitaji. Mtu unafikia hatua ya kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu bila kujifahamu. Makosa haya matatu yanamfikisha mtu kwenye hatua ya kutumia na kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, yaani elimu potofu uliowalisha watu Na wewe pia unaishi kwa hayo. Makosa haya matatu yanamuingiza mtu mahali ambapo shetani huanza kumburuza mtu huyu na kumtumia atakavyo. Kwa nini? Anajaza vitu vyake ndani ya mtu huyu. Mtu anaanza kuwa na maneno yasiyofaa, mtu huanza kubeba tabia mbaya, maneno machafu yanaanza kuumbika ndani ya mtu huyo. Maanake nini? Ufahamu unakuwa umeondoka ndani ya mtu huyo. Umeona? Kwa hiyo ufahamu ukiondoka, shetani atakukokota na yale ambayo unawalisha watu, kwa sababu unawalisha watu yale yaliyoko ndani ya moyo wako, yale matakataka uliyokula ya nguruwe ndio utatoa kama waste. Ukishawalisha nao watu, wewe unaishi humo na wao wanaishi huko, kwa hiyo nyote mmechukuliwa mateka.